Oi.
Karibu.
Sasa.
Safi mama.
Safi.
The size dada.
Safi mzima.
Safi tu kwema.
Kwema.
Sasa hivi.
Asalamu.
Kwema.
Kwema kabisa. Mama tumemkuta.
Hapana, ametoka.
Sasa kama mkosi. Nimetoa gari zake hawa.
Karibuni.
Si mama Bonta au sio?
Blaza.
Ni mmesemaje kwani? Si mama Bonta?
Tumekutana kule vizuri tukakuelezea shida yetu, sisi tunataka kwenda COSOTA, umeshaona? Mpaka nyimbo tukakuimbia ndugu yetu Kobelo cha Pombe nini?
Tumemtaja sana.
Uhakika yani kwa kuwa unatupeleka COSOTA, unatuleta kwa Mama Bonta.
Hapa ndo kwa mama Bonta. Eti wewe tunaifika.
Hepi.
Umeona? Kama ukikosa ukishindwa kuita mama Bonta, unasema mama Hepi.
Yaani hivi kweli kutuzuhurisha kote kule mbona kutufanyia mambo, sisi tunataka twende COSOTA.
Hivi kwani COSOTA si nasikia wasanii waendaga kushtaki nyimbo zao?
Ehe. Sisi ndo tunataka huko COSOTA.
Huko huko.
Sasa wewe
Sasa ndo hapo COSOTA?
Kumbe mmetafuta mambo ya kushtaki nyimbo. Aya, mimi na nyimbo wapi na wapi?
Sasa ulikubali nini naye?
sasa uliposema unapajua ndo nini?
Da.
Mimi nimesikia mmesema mama Bonta. Kasema mama Bonta mmemjua.
Kumbe nyinyi wasanii
Ma artist there, ma superstar tu.
Wanaimba. Wanapiga piga nyimbo watu.
mmependeza.
Wow.
Like swaga.
Man, thank you. Wow.
Kwa hiyo basi nyinyi si mpo?
Huyu mwana huyu anatakiwa aingie kwenye ile kesi ya Mr. Blue.
Halo.
Umeshaona huyu anatakiwa naye ashtakiwe COSOTA.
Kabisa yani.
Basi.
Umeelewa? Kwa sababu Mr. Blue ametuibia nyimbo. Huyu ametuibia muda wetu. Alafu mwanangu Beka Boy, watu kama hawa ndio wanakuwa watu wazima ovyo hapo.
Wewe
Nini?
kuna nini? Wewe. Sorry.
Oya, akuelekeze COSOTA ilipo.
Huyu mzee anakaa kizai kama sio nzuri.
Kivipi?
Wiki kwanza ya muda uvaa shingoni ya nini?
Nini?
Sorry. Unabukumbia hapo nisaidia.
Wewe una akili kweli? Mimi niko buku mbili kwa misingi ipi? Ungekuwa umetupeleka COSOTA, unatupeleka ofisini hapa ndo COSOTA kweli, mimi ningekupa buku mbili.
COSOTA? COSOTA ndio wapi sasa unachanganya?
Afu unajua hapo tutakuvuruga, unajua umesikia?
Unafuga nini?
Tutakuvuruga hapo, umesikia?
Unafuga, unanifuga, unataka kunifuga mimi?
Afu unajua
Na mabati na makelele mimi. Ningepiga kelele dunia nzima ikajua. Dada. Okay.
Maisha, maisha dangu tafalani.
Yo. Yo. Nisikilize. Umeona hapa kwenye mwishoni hapa? Hapo natakiwa upande. Yaani hapo unaimba ukifika mwisho kama ulikuwa hapa natakiwa unafanyaje?
Napanda juu.
Unapanda, sio unabaki hapo hapo. Yaani unapanda juu. Yaani unaona uko hivi. Ukifika hapo unatakiwa uwe unafanyaje? Unapanda ni hapo mwisho patakuwa upande.
Napanda juu, si ndio?
Yaani unapanda juu yani.
Hapo kwenye tafalani.
Hapo mwisho hapo inatakiwa upande juu. Twende.
Maisha, maisha yangu napanda hivi.
Yo.
Tafalani.
Ngoja basi kwanza. Sio upande juu hapo, kwanza rudi chini. Kuna mbona niangusha mwanangu? Yaani si unapiga tafa ile ni sasa ile. Ni yaani nataka upandishe sauti.
Kama zile ninazompigia gari kiba.
Ehe, zile za mwisho unazomwekeaga zile.
Sasa ungesema.
Twenzetu. Shanipata vizuri. Twende.
Nishakupata hapo, jinsi ya kupata.
Twende.
Maisha, maisha yangu tafalani, mpaka hivi sasa ni mlaumu nani?
Yo. Yo. Ni. Yo. Nani?
Hata kama ukisoma cha moto utakiona, hata kama ukisoma cha moto utakiona.
Yo. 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 Yo, yo.
Bongo hakuna jila, wenyewe si mnajua.
Jila. Jua.
Bongo hakuna jina, wenyewe si mnajua.
Jila. Yo.
Nikimaliza chorus inayofuata unaingia wewe sasa unachana.
Mimi nachana. Kwa mimi kazi yangu kuchana tu.
Wewe chana tu.
Kuchana.
Nyimbo hii inabidi uchane.
Humu mimi natakiwa nichane. Ukimaliza chorus nachana.
Na ianza chorus sasa hapo. Maisha, maisha yangu tafalani, mpaka hivi sasa ni mlaumu.
Yo. Yo. Ni
Hapo unachana. Ni mlaumu nani? Hapo unaingia sasa unachana.
nani? Hapo kwa hiyo ndo sehemu yangu.
Chini, kacha, chini, kacha, chana, chana, chini, kacha.
Si unaona nachana?
Babu unachana nini sasa hapo?
Kwani unaona hapa nafanyaje? Stand.
Sio hivyo babu. Chana kama vile anavyochanaga Nei.
Sasa hivi jamani tunaona chana hivi jamani eh?
Nei sio mwana vile anapochana vile.
Eti ndugu yangu.
Sui fanya usanii wa rejo kama mama Katare. We mama simrokore, siasa na urokore. Huna ulokole bi mkubwa saka mapene. Sabuliwe nene, mabwege tu wapone. Sasa chana.
Kumbe hivyo ndio kuchana kwenyewe ndio hivyo.
Basi
Ah, basi mimi ulivyoniambia chana nikajua nichane.
Sasa napiga chorus tena.
Twende.
Maisha, maisha yangu tafalani, mpaka hivi sasa ni
Wewe. Oya. Umeona kazi ile?
Aya.
Ile babu kazi.
Baba pale penyewe.
Ni mwanangu inakuwa okaa mpaka sasa hivi geto tupo wenyewe.
Pale penyewe. Sasa sikiliza, sikiliza. Yule jua ananifaa sana mimi, unaelewa? Mwambie mwanangu yule katoka Sudan, yani mtu wa kupenda na kuseng, mwambie sasa kaeke mambo sawa.
Kwa hiyo mimi nikakuwekea mambo sawa. Fresh unamiliki goma.
Mwambie tu mimi kuhusu masuala mkwanja nini nitakuwa na cover nini na clear vyote.
Bwana. Umemchiki vizuri?
Bana.
Ngoja nikarekebishe mwanangu.
Nakuaminia mwanangu.
Nisubiri.
Nakuaminia. Yes.
Hey, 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 hey.
Hey hey.
Yes, sister. This is mute. Yeah, man.
Yule naye hata utani haujui rafiki yangu, mimi mwambie masuala ya utani yeye kaenda kwa serious.
Ndio. Mambo vipi? Kama kawa.
Ah, mambo hayo mazuri.
Sasa nikwambie kitu sister, umeshaona?
Eh,
Mimi naitwa Bakari aka Beka. Ushaona?
eh.
Yaani ni mtu fulani hivi ambaye hapa mjini najihusisha na masuala ya kiustaa ustaa.
Yule dada akitaka hela kweli hapa ni kwa.
Yaani katika masuala ya ustaa ustaa hapa mjini mimi ndo nahusika nayo yani.
Naona hata mimi mwenyewe yaani ulivyozungumzia swala la ustawi ndio umefanya kunichanganya rohoni hapo.
Ehe. Unamwona yule mwanangu yule?
Kuongelea eh.
Yule mwanangu pale unavyomuona ni pale ametoka zake Sweden.
Alafu mbona mimi na yeye tumepinga utani, kwani vitu vingine anafanya ukweli?
We.
Juzi nimetoka zangu kumpokea airport ametua Bongo. Sasa toka atue hapa Bongo hapa, design hajapata mtu wa kuspendi naye. Katokea zake Sweden. Yaani pale alipo ana mafuta ya Sweden ananukia tu muda wote.
Eh.
Yaani yule jamaa ulivyotokea hivi tu alivyokuona tu.
Eh.
Akasema mwanangu, unajua yule jamaa katoka Sweden ana miela. Unajua hela kiroba?
Eh.
Jamaa kajaza miela hivi kwenye kiroba. Design hajapata mtu wa kuspendi naye. Anataka mtu wa kumchuna kumpurusa, yani kupurusa zile hela yani.
Eh.
Anataka ziishe.
Sasa kama yani akitaka mtu wa kunchuna hapa amefika, mimi ninachuna simbakishi mtu hata kidogo.
Kwa alivyokuona akasema mwanangu lile du lile mimi nikitulia nalo nini?
Mm.
Anao uwezo wa kunichuna hela zangu zikaisha, nikatembea tena Sweden kwenda kuzisaka zingine.
Ah, sasa kama mtu wa kunchuna ndugu yangu usiongelee mbali. Mimi hapa nipo. Yaani mimi ni mchunaji nzuri, naweza nikanchuna mtu mpaka mwenyewe akafanya kushangaa.
Kwa hiyo katika masuala ya kumchuna nini?
Yaani hilo wewe usihofu, wewe kanseti zaidi.
Kwa hiyo limepita hilo fresh.
Yaani kwangu mimi nimefanya kulipitisha, halina tatizo.
Kama haina shida sasa kwa sababu mwenyewe anataka kuchunwa.
Eh, mimi nanchuna.
Umeshaona? Na pale hata ukichuna vipi zile hela haziishi. Yaani dada yangu ukiwa nayo pale kuhusu masuala sio kupigwa jua njiani kama hivi nini?
Eh.
Hakuna, muda wote anakutembeza kwenye mkoko tu.
Yaani mambo hayo mimi yananinogea.
Sasa mwanangu, Nikampange nini fresh kila kitu kiwe good au vipi?
Haina shida.
Wait.
Yaani mimi na masuala ya hela. Yaani hapa amefika nitanchuna yule.